Haya, karibu sana Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Mara baada ya vita ndani ya Dar es Salaam kuweza kukamilika, Simba amefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi. Sio story sasa hivi, lakini wamefanikiwa kwenda huko. Story ni kwamba baada ya Simba kuweza kutinga katika hatua hiyo ya makundi, imeiongezea Tanzania nafasi moja katika mashindano hayo ya kimataifa ya CAF Champions League, na hivyo huenda msimu ujao timu zikaongezeka kwenye kuweza kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo. Na miongoni mwa timu inayotajwa ni Young Africans, naizungumzia Yanga, timu ya wananchi, kwa mujibu ambavyo taarifa ilivyo na jinsi ambavyo mimi nimeipokea. Kwa hiyo nitakufahamisha hapa kwa uzuri zaidi na Tanzania pia imepanda nafasi ngapi? Ndio tumefikia kwenye nafasi ya ngapi, na pia nitakutajia nafasi za juu zile tatu, nitataja nafasi nne za juu, maanake na tukijumlisha na Tanzania, kwa hiyo tutakuwa tumetaja nafasi tano, lakini kwa Tanzania nitakutajia iko nafasi ya ngapi. Hivyo Yanga msimu ujao, maana huu msimu ukimalizika, msimu utakaofuata maanake ni kwamba huenda wakaenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa mfano ikitokea hawajatoa ubingwa wa ligi kuu, licha ya kwamba ndio lengo lao, lakini pia hata kama itatokea Yanga wametoa ubingwa halafu Simba wameshindwa kuweza kufanya hivyo, maanake ni kwamba ile nafasi inakuwa pale pale. Kwa hiyo itaenda Yanga pamoja na Simba ambaye pengine atakuwa nafasi ya pili, au kama Yanga atakuwa nafasi ya pili, basi Simba akichukua ubingwa atakwenda yeye pamoja na Yanga. Kazi yangu ni kuweza kuhakikisha na kufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kunifikia hapa. Lengo ni kuweza wewe kukujulisha mengi ambayo yanaendelea kuweza kujitokeza. Jiunge kwa kusubscribe kwanza, muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, au unaweza kunifuata mimi hapa binafsi kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sawa, sasa wacha ni kufahamishe kuhusiana na taarifa ya nzuri na taarifa njema pengine kwa mashabiki wa Yanga ambao wamemisi sana haya mashindano ya kimataifa. Nakumbuka msimu uliopita walienda lakini waliishia hatua ya mtoano, nafikiri ilikuwa ni hatua ya awali ile, na baada ya hapo wakapelekwa shirikisho, na kwenye kule shirikisho mambo yakawa magumu zaidi kwa upande wa Yanga, hivyo wakashindwa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Licha ya kwamba tulikuwa tuna timu mbili kwenye upande wa CAF Champions League, lakini pia shirikisho na kwenyewe tulikuwa na timu mbili, maana yake ni kwamba tulikuwa tuna timu nne, na hiyo ilitokana na kwa sababu ya Simba msimu wa 18-19 ilifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa hadi kutinga hatua ya robo finali, ikaiongezea Tanzania nafasi. Baada ya hapo msimu uliofuata, maana yake ni kwamba msimu wa 19-20 hatukufanya vizuri. Simba ilitolewa hatua ya awali kabisa, hivyo tukawa tumepoteza nafasi ya kuweza kuongeza timu nyingine, lakini msimu huu imefanikiwa kuweza kutinga hatua ya makundi na kuongeza nafasi nyingine kwa Tanzania. Sasa baada ya kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ambayo tayari imeinufaisha Tanzania mapema tu baada ya kupanda nafasi ya 12 katika viwango vya soka vya CAF kwa maana kwa Afrika. Hii ina maana kama msimamo utabaki hivyo msimu ujao Tanzania itatoa wawakilishi wa 4 kama kawaida kwenye michuano ya vilabu barani Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa zitakwenda timu mbili kama ambavyo unafahamu, lakini katika kombe la shirikisho zitakwenda timu mbili, na idadi ya alama za Tanzania zinaweza kuongezeka kulingana na matokeo ambayo Simba itapata katika hatua ya makundi. Maanake ni kwamba kwa kadri ambavyo Simba wataendelea kuweza kufanya vizuri ndivyo ambavyo wanaendelea kuiongezea Tanzania nafasi ya kuweza kuongeza idadi ya timu ambazo zinashiriki katika mashindano hayo ya kimataifa, na pengine zikaongezeka zaidi Kama Namungo Football Club pia watafanikiwa nao kutinga hatua ya makundi ya michuano ya kombe hilo la shirikisho, ambapo kwa hivi sasa wakiwa hatua moja tu wakisubiri draw kwa ajili ya raundi ya mwisho ya mchuano kuelekea katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo hii ni faida ambayo tunaanza kuipata, tunaanza kuweza kunufaika. Tuwaombee pia Namungo ambao kama watafanya vizuri katika hatua ya hivi sasa waliopo, hatua ya awali, alafu wakatinga hatua ya makundi, bado tena tunaongeza alama nyingine ambazo zitatufanya sisi kuweza kusogea zaidi. Sasa wacha nikufahamishe kwa jinsi ambavyo ilivyo kwenye zile rank za CAF, kwa maana kwa vilabu barani Afrika. Ya kwanza ni Morocco ambao wao ndio wa kwanza na wamekaa hapo toka nafikiri msimu mwingine huu wakiwa na alama 138, lakini wa pili ni Egypt. Sawa Egypt wao wapo katika nafasi ya pili kwenye viwango vya CAF, huku wakiwa na alama 128.5, lakini katika nafasi ya tatu wapo Tunisia ambao wao wana alama 101. Halafu katika nafasi ya nne wako DR Congo. Hawa wapo katika nafasi ya nne kwenye ranki za CAF kwa maana kwa barani Afrika, na Congo wana alama 65, ndio ambao wapo katika nafasi ya nne. Lakini Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 12, tukiwa tuna alama 15 kwenye hizo ranki. Kwa hiyo tumeweza kuongeza nafasi moja au tumeweza kuweza kusogea hatua moja, na Libya ndio ambao wameshuka kutoka katika nafasi waliokuwepo nafasi ya 12 na wameenda katika nafasi ya 13 kwenye viwango vya CAF kwa barani Afrika. Hivyo wao wana alama 11, sisi tuna alama 15. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba baada ya Simba kufanikiwa kutinga ile hatua ya makundi, imeweza kuongeza idadi ya alama ambazo tunazo hivi sasa na kufikia idadi ya alama 15. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na ukitazama hapa inaonyesha kwa misimu tofauti tofauti. Kwa mfano kwa msimu wa 18 19, tukitazama hapa msimu wa 18 19, Tanzania tulikuwa na alama 3. Maana ni kwamba kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda, tukawa tumepotea, lakini hatimaye tumekuja kurudi. Msimu wa 19 20 ndo tulipotea kabisa, lakini msimu wa 20 21 tumerudi na tumeweza kuongeza alama moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, au hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa. Kwa hiyo tuendelee kuweza kuiombea Simba Sports Club, lakini pia tuendelee kuweza kuwaombea Namungo waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo msimu ujao Yanga hao kimataifa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.